Nchi imetikisika. Anwar Binde, rais wa takwimu.
Yes,
Nchi imetikisika
wananchi wamesimama.
Kwa wananchi imetikisika, ndio.
eh?
Imetikisika.
Huyu mchezaji wa namna gani huyu?
Atupe kwanza takwimu hapa mzee wa takwimu Anwar Binde.
Safari yake, rais wa takwimu Gael BIGIRIMANA ambaye amecheza EPL.
Yeah.
Wananchi wanataka kutikisa nchi hapa na hizo takwimu zako vipi, ama zimekaaje? Anwar Binde.
Yaani mchezaji wa raia wa Burundi ambaye alikuwa anaweza kuwa raia wa Uingereza lakini akaopti kwenda Burundi akiwa na miaka 28 mpaka sasa 28 29, lakini anatumia mguu wa kulia, ni kiungo wa katikati.
Ndio.
Ana urefu wa sentimita 177. Tuangalie katika karia yake tokea alikotokea mpaka leo.
Karibu.
Alipita katika timu ya chini ya miaka 23 ya Newcastle. Hii ilikuwa mwaka 2016 akifunga goli mechi mbili alicheza akifunga goli moja.
Ndio.
Lakini katika upande wa national team amecheza national team ya under 20 ya Uingereza, England tunaongelea hapa. Alicheza mchezo mmoja tu, ilikuwa Januari 2013 mpaka Disemba alikuwa ameitwa katika hicho kikosi. Lakini pia baada ya hapo, hiyo ni kwa upande wa youth, alivyohamia katika ligi za wakubwa sasa. Ali 2010 mpaka 2012 alikuwa Coventry City, iko pia katika ligi za UK. Hapo tunaongelea championship, wako championship sasa, akicheza mechi 28 hakufunga goli. Lakini akaenda 2012 mpaka 2015 akaenda Newcastle United, inashiriki ligi kuu Uingereza, Premier League, akicheza mechi 26 akifunga goli moja. Akaenda kwa mkopo Rangers, iliko Scotland.
Steve G alikuwa anaifundisha.
Yeah.
Yes, kutoka 2015 mpaka mwezi wa pili 2015 mpaka mwezi wa sita. Then akarudi tena Newcastle, hakucheza mchezo wowote. Akaenda tena Coventry City kwa mkopo 2015 mpaka na 16 akicheza michezo 13. Akarudi Newcastle kwa mkopo tena, akaenda Coventry City, nadhani sasa ndio ilikuwa rasmi, akicheza michezo 39 akifunga goli moja. Akaenda Motherwell, au Motherwell pia nao wako Scotland, kwa free transfer, michezo 57 goli 3.
Wako Scotland, yeah.
Akaenda Hibernian au pia wako Scotland, akaenda alicheza mchezo mmoja tu akufunga goli.
Scotland.
Solihull Moors au pia wako Uingereza UK, akicheza mchezo mmoja akufunga goli.
Uingereza.
Na klabu ya mwisho mwezi wa 8 2020 mpaka msimu huu anaondoka alikuwa ni Glentoran. Amecheza michezo 51 akiwa na asisti 3, hajafunga goli. Lakini pia waziri wangu wa mambo ya nje
Ndio.
Bwana Gabriel Johnson kanipenyezea hapa takwimu za mchezaji huyu za kuanzia 2021 2022 akicheza Premiership, GB League Cup, UEFA Qualifiers, Playoff Premier League and Playoff Europa League kacheza hizi.
Ndio.
Position ni sasa central midfield, lakini game 18, assist 3 na dakika 882 ambazo amezitumikia uwanjani.
Ana uzoefu mkubwa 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 zaidi ya ukubwa, lakini swali la kitaswira zaidi, Hans Raphael kutoka EPL mpaka NBC Premier League.
Kwanza naweza nikasema kwamba ligi yetu kwa sasa ina thamani kubwa tofauti na siku za nyuma jinsi ilivyokuwa, kwa sababu Simba kiukweli wameitangaza sana ligi yetu, yani hilo lazima tuwe wa kweli.
Ndio. Ndio.
And then kumekuwepo na connection kati ya Tanzania na wachezaji wa Burundi. Amepita hapa mtu kama Saido Ntibazonkiza, watu kama kina Hamis Jocelyn Tambwe wamefanya vizuri.
Mambo ya Cedric Kaze hayo bana.
Yeah, lakini pia yupo Cedric Kaze. Kwa hiyo kuna ile connection. Na Gael BIGIRIMANA ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana ambao wana profile kuja kwenye nchi yetu.
Yeah.
Ukitazama amezungumza vizuri Anuari, ligi zote ambazo amepita, vilabu ambavyo amepita, tunazungumza Newcastle United. Ukitazama lile goli ambalo alifunga I say ilikuwa ni goli hatari kweli kweli. Yaani alipokea pass kwenye half space, aka dribble mara moja mara mbili, akaachia fataki ikaenda kujaa kwenye nyavu ya chini kule, tunasema impossible angle.
Yeah.
So yuko na energy mguuni, yani nguvu zake za kupiga mashuti ni noma kweli kweli. And then tunazungumza mchezaji ambaye amecheza Rangers, Hibernian, hizo ni klabu kubwa Scotland ukiachana na Celtic.
Yeah.
Pia Motherwell. Lakini pia yuko na experience ya kucheza UEFA qualifier na Europa. So Gael Bigirimana, sifa ya kwanza ambayo unadhani kwa nini atakuja kushine Yanga, kwanza anajua lugha ya Kiswahili vizuri tu. Anajua kuongea Kiswahili vizuri, and then tayari yupo Cedric Kaze ambaye anamfahamu vizuri.
Yeah.
Anaweza kucheza kama box to box midfielder. Kwa nini Yanga wamemchukua mchezaji kama huyo? Nadhani msimu ujao Bangala atadili sana kwenye defense kuliko kurudi kwenye kiungo. Kwa hiyo wameangalia labda kwenda kumchukua beki wa kimataifa, wameona nope, ngoja Bangala adili kabisa kwenye defense afu tupate kiungo mwingine ambaye atacheza vizuri pale na Aucho, Sure Boy, Feitoto, lakini pia Aziz Ki anatajwa. So unaweza ukaopt kucheza na 4-3-3. Maybe ukamsimamisha Aucho kwenye namba 6 and then ukawa na namba 8 wawili, Aziz Ki, ukawa na Bigirimana. Ina maana Aucho anafanya kazi yote hapo chafu, and then unamwacha Aziz Ki na Bigirimana washambulie, wana huo uwezo. Itakuwa ni Yanga ya hatari.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Yanga ya hatari kweli kweli. Mimi bado naendelea kuchagiza na maswali yangu ya kitaswira. Sina shaka na profaili yake ni kubwa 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 mno. Je, vipi kuhusiana na kiwango chake alichokuwa nacho wakati anapita huko ndicho ambacho anacho sasa? Rais wa takwimu, kwa namna ambavyo umemfuatilia Gael Bigirimana ambaye ana umri wa miaka 28 hivi sasa.
Ishu ya kiwango Pomkai, tutakuja kuona performance yake uwanjani.
Ndio
Lakini angalia sehemu ambazo amepita na michezo ambayo amecheza.
maana amesema kwa kwenye profile yake ni kubwa mno.
Ndio, kwa sababu hata msimu uliopita almost michezo 28 unacheza katika ligi za Ulaya.
Ndio. Yeah.
Si kitu kidogo.
Ndio.
Unapata kiungo kucheza michezo 26 EPL, si kitu kidogo. Samatta kacheza michezo mingapi EPL?
Karibu 16 hivi.
Umeona, lakini ile imempa vitu vikubwa sana na alikuja hapa tukamwona tofauti. Kwa hiyo huyo ana background nzuri kwa maana amekuzwa katika misingi ya soka.
Yeah.
Kuingia katika timu ya under 20 ya Uingereza si kitu kidogo, vipaji viko vingi huko tunaona.
Yeah.
Kuna wengi wanaingia na wengi hawawezi, lakini yeye ameingia, amecheza na kikubwa ni amekuzwa katika mazingira ya mpira yanayotakiwa. Kwa hiyo unamuona tokea akiwa youth mpaka hapo alipo. Tulikuwa tunasema Aucho ambaye anaonekana katika timu ya Yanga ni Aucho ambaye si kiwango kile ambacho alikuwa nacho akiwa Egypt, Morocco, kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini ameleta nini Aucho hapa Tanzania?
Ndio.
Bangala kaleta nini? Kwa hiyo kwa level ya ligi yetu mimi naamini huyu jamaa ana experience kubwa. Ushindani wa ligi ya Tanzania na ligi ambazo ametoka huko alikotoka ni ligi za juu zaidi, kwa sababu klabu cha Championship cha England ukikileta hapa kinaweza kuwa bingwa misimu yote. Tuongee ukweli.
Yeah.
Unamleta Fulham hapa. Inaweza kuwa bingwa msimu yote kutokana na level ya ushindani. Kwa hiyo mimi naamini ana kitu na ndio maana wana Yanga wamemleta. Kwa hiyo tusimalize maneno, tumsubiri uwanjani, tutamjaji, tutaleta takwimu hapa, tutaleta performance yake ilivyo, mengine ataendelea, lakini kwa sasa tuweke akiba ya maneno.
Ndio. Tuweke akiba ya maneno, lakini yote kwa yote lazima tuseme kabisa kwamba ni mchezaji mwenye profile kubwa kweli kweli.
Unajua po kubwa
Lakini haya maswali ambayo naendelea kuyauliza, mimi napenda kuchakata, ndio huwaga na siku zote napenda kuwa tofauti, ndio maana siulizagi maswali ya kusifia tu.
na kujua vizuri po, na kujua vizuri, lakini tusishangae kwa sababu Yanga wanakwenda kucheza mashindano ya kimataifa and then unakwenda kushindana na vilabu kama Al Ahly, sio?
Yes, ndio ndio. Yeah. Kabisa.
Tunazungumza hii leo ilikuwa ni vita ya piga ni kuue kati ya Zamalek na Ahly kwa striker Mnigeria ambaye amesajiliwa kwa bilioni 6. Yani Ahly wanasajili mchezaji wa bilioni 6.
And then unakuja kushindana nao katika mashindano ya kimataifa, lazima na wewe uwe na vifaa vya kukufanya upate matokeo mbele yao. So
Lazima utende kama ambavyo Gael BIGIRIMANA Yanga wametenda,
na tukubali kwamba kwa sasa Yanga wana hela inaonekana za kuwalipa mishahara kwa sababu
na lazima tufuatilie bwana, lazima tufuatilie Hansi na Anuari, dau lake ameletwa kwa dau gani?
Huyu alikuwa ni free agent, hakuwa na timu.
Gael free agent, hakuwa na timu.
Ina maana ukimpata mchezaji ambaye hana timu lazima umlipe mshahara mkubwa kwa sababu haulipi ile signing fee.
Na maana kutokuwa na timu haimaanishi hakuna signing fee. Signing fee haiendi kwenye timu, ila anaichukua yeye, inaingia katika
Yeah. Ndio.
Yeah.
mfuko wake. Kwa hiyo hizo ni confidential sana kuzipata, mpaka tumsubiri mzee wa Zandani anaweza akatupenyezea Bwana Ricardo Momo.
Yeah. Atupenyezee kabisa kabisa.